Haleluya, kanisa la Bwana. Nawasalimia kwa jina kubwa la Yesu Kristo. Wangapi wako na amani? Hebu msalimie rafiki yako kwa niaba yangu. Okay. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya upendeleo. Maana hatukustahili, ila ni Bwana ametupa ili kuendelea kuyatimiza mapenzi yake. Haujapewa kuishi kwa bahati mbaya, haujapewa kuishi kwa sababu unafaa sana kuishi. Umepewa uishi kwa sababu maalum, utimize mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata mimi pia nimepewa siku hii nitimize mapenzi ya Mungu. Haikuwa kazi rahisi kuingia Ilula, lakini Mungu ametuwezesha.
Amen.
Ilula na Iringa sio mbali, lakini unaenda wapi? Unaenda kufanya nini? Lakini baada ya kuwa mahali pa kwenda pamepatikana na unaenda kufanya nini, ni rahisi kuinuka. Na aliyefanya siku ya leo niwepo ni Mungu, sio pastor na sio wewe, ila Mungu. Kuna jambo amezamiria kwenye maisha yetu. Amen. Ni mchungaji, ninatumika kwenye nembo ya The Enjoy Assemblies of God, lakini haijanifunga mimi. Hata msikitini naenda kutoa mawaidha na watanielewa. Wakinialika Roman Catholic naenda. Mwaka jana tulikuwa KKKT pale Isere. Neno la Bwana. Kama uko na daftari lako, andika maandalizi ya kwenda nyumbani mwa Mungu. Maandalizi ya kwenda nyumbani mwa Mungu. Amelikalisha jina lake ili aweze kuzungumza na watu, ili aweze kutatua matatizo ya watu, ili aoneshe njia kwa watu wasioiona njia, ili alete uzima kwa watu wasiokuwa na uzima. Mahali hapo panaitwa nyumbani mwa Mungu, madhabahuni pa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wakati Mungu ameiweka hiyo madhabahu au ameiweka hiyo nyumba ili ya kwamba watu waingie, hakushauriwa na wanadamu, ila Mungu alimshauri mwanadamu, weka madhabahu mahali fulani ili niweze kuzungumza na watu. Hauwezi ukakuta kuhani, hauwezi ukakuta mchungaji ameweka madhabahu kwa maamuzi yake mwenyewe, hajawahi tokea. Ila anaweka madhabahu kwa sababu Bwana amemwambia weka madhabahu. Bwana anamwambia Gideoni, ijenge madhabahu na hiyo madhabahu iite kwa jina la Jehova Shalom, ikiwa na maana Mungu amani. Na wakati Mungu anamwambia Gideoni ijenge hiyo madhabahu, ni kipindi ambacho Israeli walikuwa wameshikwa na mkono wa Midiani. Bwana alipomwambia weka madhabahu, hiyo madhabahu italeta amani kwa wasiokuwa na amani. Na ndipo majira Gideoni amemaliza kuijenga madhabahu, ndipo Bwana alipowakomboa Israeli na mkono wa Midiani.
Amen.
Ninataka uelewe kwamba madhabahu hiji kwa bahati mbaya. Madhabahu imewekwa kutoa majibu kwa watu wa Mungu. Madhabahu imewekwa ili kutoa afya kwa watu wasiokuwa na afya. Ndio maana watu wengi wakikutana na shida, kimbilio namba moja linakuwa wapi? Kanisani. Anakuja kanisani kupata majibu. Hawezi ukakuta mtu amekutwa na pepo akakimbilia kilabuni, hayupo. Hawezi ukakuta mtu ameumwa ghafla anakwambia mimi naenda kilabuni. Hapana, atasema wako wapi makuhani? Iko wapi madhabahu ya Bwana? Maana kwenye madhabahu yako majibu yangu. Kwenye madhabahu ndiko ambako nitapokea ninachokitaka. Majibu hayapo kilabuni. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameziweka madhabahu kwa makusudi. Usije ukaidharau madhabahu yoyote ile. Hata ungekuta watu Chini ya mti, jua Bwana ameweka madhabahu hapo, watu wapokee majibu. Ndio maana utakuta watu wanaabudu chini ya mti, wakienda watu wanaombewa wanapokea uzima. Mungu hakai kwenye majengo mazuri, Mungu anakaa mahali ambapo ameweka jina lake. Usije ukachanganyikiwa ukasema nikiwa na jengo zuri ndio Mungu anakaa. Mungu anakaa mahali ambapo amepachagua. Unaweza ukawa na jengo zuri alafu Mungu asikae mahali hapo. Unaweza ukafanya mazingira yote ya kila namna alafu Mungu akawa mbali, lakini unaweza mazingira akawa ili mradi, lakini Mungu akakaa hapo na majibu ya watu yakatoka. Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukawa unadharau madhabahu, maana kuna watu wamekuwa na changamoto kwenye vichwa. Akiona madhabahu na hii nayo madhabahu, acha ibaki kuwa madhabahu hivyo hivyo. Wewe umedharau, lakini kuna watu wanapokea afya. Wewe unadharau, lakini kuna watu wanapokea uzima, kwa sababu Mungu yuko hapo. Hakuna ibada yoyote inaendelea bila kuwa na maandalizi. Hakuna ibada yoyote inaendelea bila kuwa na maandalizi. Na ibada haifanyiki kwa kundi, ibada inafanyika ndani ya moyo wa mtu. Wewe ambaye umekuwa unasubiri tufanye maandalizi ya kundi kama praise team, acha hayo mambo, unafanya maandalizi ndani ya moyo wako wewe, kwa sababu Mungu anaanza kushughulika na mtu. Mungu anashughulika na nafsi yako, na ndipo unatakiwa kufanya maandalizi unapoenda nyumbani mwa Bwana. Mhubiri anasema tunze mguu wako unapoenda nyumbani, unapoenda nyumbani mwa Bwana, usiende bila mpangilio. Fungua Mithali 16. Mithali 16. Anasema sisi tu watendakazi katika shamba la Mungu pamoja na Mungu. Mungu hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi pamoja na wewe. Mungu anamuuliza Musa, Musa, uko na nini mkononi mwako? Musa amefika kwenye bahari ya Shamu, maswali yamekuwa mengi, kilio kimeongezeka, haoni mpenyo, anaiona bahari na maadui wamekuwa wengi, halafu anajiuliza nini nikifanya hapa? Pale Mungu alikuwa anataka maandalio ya Musa yapoje. Anamuuliza Musa, uko na nini mkononi mwako? Musa anasema niko na fimbo. Hivi Mungu alishindwa kuikausha bahari bila fimbo? Na hebu nisaidie, Mungu alishindwa kukausha maji bila fimbo? Alikuwa na uwezo wa kuiambia bahari gawanyika na ikagawanyika, lakini alisubiri maandalizi ya Musa yapoje, ili ya kwamba yeye apite kwenye yale maandalizi ya Musa. Na ndio maana Musa, uko na nini kwenye mkono wako? Anamwambia niko na fimbo. Anasema hiyo fimbo ulionayo piga maji ili ya kwamba yagawanyike. Musa anasema oh, kumbe jambo dogo, kumbe sikujua. Anapiga maji ndipo njia inapatikana. Kwenye methali anasema maandalio ya moyo yako na mwanadamu, alafu Mungu anakujaga kutoa majibu. Maandalizi ya kilimo yanakuwaga ya mtu, alafu mwenye kuleta mvua na kuotesha mimea yuko mbinguni. Hauwezi ukamwambia Mungu andaa mbegu, hauwezi ukamwambia Mungu andaa mbolea, hauwezi ukamwambia Mungu nenda kabeleke. Kazi ya kubeleka ni ya kwako, alafu Mungu anakuja kuotesha na anakuja kukuza, baadaye unavuna. Haleluya! Kwa hiyo unapoenda nyumbani mwa Mungu lazima uwe na maandalizi. Haleluya! Mgawanyiko wa maandalizi, mgawanyiko wa maandalizi. Kuna maandalizi ya kimwili, kuna maandalizi ya kiroho. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wanakusifu mlichangamka. Naweza kusifu hapa, nitaambia wazee wapige muziki hapa, tutacheza. Amen. Amen. Mgawanyiko, maandalizi ya kimwili, alafu kuna maandalizi ya kiroho. Tuanze na maandalizi ya kimwili. Maandalizi ya kimwili yanakuhusu wewe Unajitengenezaje kwenda nyumbani mwa Bwana? Hapo wote naona umepiga tai, umekaa vizuri. Hakuna mtu ametoka kama amekuja kanisani kama ametoka vinyunguni. Unamwona jirani yako? Yesu asifiwe. Unamwona jirani yako? Vipi, ametoka shambani? Hapana. Ametoka kubeba magunia. Vipi, anawakawaka? Anapendeza. Kwa nini amependeza? Na jana alikuwa mchafu. Ametulia, akajua kabisa kesho ni siku ya kwenda nyumbani mwa Mungu. Na kwa kuwa naenda nyumbani mwa Mungu, lazima niwe na maandalizi ya kimwili. Kwenye maandalizi ya kimwili kunahusisha usafi. Haleluya. Kunahusisha nini? Usafi. Unajua unaenda nyumbani mwa Mungu, anza kujiweka smart. Anza kutengeneza mazingira. Fua nguo zako vizuri, piga pasi nguo zako, piga kiwi viatu vyako vinakaa vizuri. Mungu wetu sio maskini. Kumbuka hiyo. Masuala ya kuja nyumbani mwa Bwana umevaa ndala, yaishie pale mlangoni. Haleluya. Masuala ya kuja nyumbani mwa Bwana hujachana nywele, yaishie pale. Nyumbani mwa Bwana tunaingia watu ambao ni watoto wa mfalme. Hawezi ukakuta mtoto wa mfalme yuko rafu. Hawezi ukakuta mtoto wa mfalme yuko ovyo. Mtoto wa mfalme ni mtanashati. Haleluya. Haleluya. Nikasirikie tu, lakini ndio dawa inaenda. Sawa. Unakuja umechoka kama hujielewi nyumbani mwa Bwana, alafu unatazamia usimame useme Yesu anaweza. Watakuuliza Yesu yupi ambaye ameshindwa kukutengeneza wewe uwe msafi? Yesu yupi ameshindwa kukukarabati ukaonekana kwenye muonekano mzuri? Watakuuliza. Kwa hiyo fanya maandalizi yako vizuri. Hata kama una nguo chache zitengeneze ziwe safi. Upendagi kuoga siku ya ibada, oga. Usiende nyumbani mwa Bwana una harufu chungu nzima. Jitengeneze uwe smart. Mnakasirika? Twende, Yesu ni mwema. Yesu wetu sio mchafu wapendwa, Yesu wetu ni mtanashati. Na ndio maana ukiambiwa moja ya mahandsome duniani namba moja ni Yesu. Ukiambiwa beautiful namba moja duniani, basi namba moja ni Yesu. Hakuna beautiful anakuwa mchafu mchafu. Hakuna handsome anakuwa mchafu mchafu, anakuwa yuko vizuri. Na leo naongea kanisa la Bwana, tunataka watu ambao wataonesha kuwa kweli wameokolewa. Kwa sababu wokovu unaanzia kwenye akili mpaka mwilini, ndipo tunajua umeokoka. Kwa hiyo hayo ni maandalizi yako. Yesu aweza akaja akakuwekea beseni bafuni, akakupashia maji. Hakuna kazi ya kupasha maji ni ya kwako. Kazi ya kupasi nguo ni ya kwako. Haleluya. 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 Mafuta nunua mazuri, pendeza. Watu wakisema umeokoka kweli, unasema nimeokoka. Watu wajifunze kwako uokovu ulionao. Sio watu wa muziki Yesu wetu. Yesu gani huyo? Mlivyo hivyo mmeokoka. Hakuna Yesu wetu kuziakiwa. Na hii haitaki wazee, vijana, akina mama, wazee wote. Wazee, vijana, watoto wote wao wasafi. Sio unakuja na watoto wewe umekaa vizuri, watoto wana suruali zimechafuka. Na watoto wako waandae vizuri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haya maandalizi huwa hayafanyiki siku ya ibada. Hakuna safari unaweza ukaiandaa siku ya safari. Unatazamia uondoke leo, afu maandalizi unafanya leo. Nani alishaenda Dar es Salaam amepanga kuondoka kesho na akafanya maandalizi kesho hiyo? Hamna. Hamna. Maana maandalizi ya safari yana mambo mengi. Andaa nauli, jitengeneze vizuri, upate na hela ya kula njiani. Wale rafiki zangu wanaopenda kunywa kunywa juisi njiani, lazima uweke bajeti. Chipsi nyama pale, lazima uweke bajeti yake. Sasa uweze ukaamka usingizini unasema mimi leo naenda Dar es Salaam. Kama una hela lazima utenge bajeti. Sasa ninasema hivi kwamba hata nyumbani mwa Mungu maandalizi huwa hatufanyi siku ya ibada. Maandalizi Ya kwenda nyumbani mwa Bwana yanafanyika siku 2 kabla ya ibada au siku moja kabla ya ibada, ndipo unafanya maandalizi ya kwenda nyumbani mwa Bwana. Kama nakuchanganya, nakuchanganya. Unajua siku wiki lina siku 7, si ndio? Na siku ya 7 ndio tunaenda kanisani. Siku ya 6 au siku ya 5 anza kufanya maandalizi yako ya kwenda nyumbani mwa Bwana. Kama usafi, fanya usafi siku ya 6 au siku ya 5. Haya nazungumza maandalizi ya mwili wapendwa, sio ya kiroho. Amen. Pasi zako piga pasi siku ya Jumamosi. Viatu piga kiu siku ya Jumamosi. Alafu Jumapili asubuhi wewe ni kuoga, ni kupaka mafuta kama unachukua bodaboda, kama unakuja na gari, uwahi nyumbani mwa Bwana. Leo makuhani wanahangaika. Ibada wakiambiwa saa 3, washirika mnakuja saa 5, saa 4. Oho. Umegusa pabaya. Amen. Anakuja hapa yuko na amani kabisa. Na mwingine akifika hapa anataka mchezee Yesu. Yesu wetu ni mwema. Yesu wako anakufundisha kuchelewa nyumbani mwa Bwana. Yesu kama ana nidhamu, maana hata shule kuna ile kamati ya nidhamu. Wanafunzi akiambiwa saa 1, akifika saa 2 nini kinaendelea? Bakora. Fikiria muda ambao Mungu ameuweka wa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Yeye tayari ameshafika na wewe hujafika. Nani anakuwa na makosa? Mwenyekiti wa baba, naomba usiniombee. Ni kweli nilipata mwaliko kwa haraka, lakini nashukuru maombi yamefanyika. Kwa hiyo sihitaji mtu anisaidie kuomba sasa. Amen. Amen. Yesu anafika, mkikubaliana saa 3, Yesu saa 3 anakuwepo hapa. Akisha kuwepo hapa anasubiri watu ambao wanatakiwa kuwepo hapa. Alafu kwa bahati mbaya wewe ambaye unatakiwa uwepo saa 3 unakuja saa 4. Kumbe majibu yameanza kutoka saa 3. Nini kimesababisha? Shida ni kwamba haukufanya maandalizi. Umeenda nyumbani mwa Bwana kama kutimiza sheria. Umeenda nyumbani mwa Bwana ili ya kwamba siku ukifa mchungaji aje kukufanyia ibada. Usiende nyumbani mwa Bwana ili ya kwamba upate nafasi ya kufanyia ibada siku ukifa. Hata tungekuja pale tukasema mlaze mahali pema peponi. Kama njia zako zilikuwa mbovu, hautaenda mahali pema peponi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati uko vizuri, wakati uko salama, anza kufanya maandalizi yako. Jumapili imefika, uwe mapema nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Sasa nyinyi mnajua makuhani ndio wanatakiwa kuwepo nyumbani mwa makuhani, wana maandalizi makubwa. Kwa mfano, kuhani hapa leo anamaliza ibada, anaanza maandalizi ya ibada ya Jumapili. Ndio kanuni ya kuhani. Anaanza maandalizi ya Jumapili ijayo kwa ajili ya kuhudumia roho zenu. Nani ana maandalizi mengi kama kuhani? Hayupo. Sasa unajua maandalizi ni ya wachungaji, maandalizi ni ya viongozi wa praise team, ndio unavyokariri. Maandalizi yanakuhusu mpaka wewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejua kwamba maandalizi ya mwili yamekuwa yanafelisha wengi. Yamekuwa yanafelisha wengi. Anajikuta anataka kufua siku ya Jumapili, anataka kupasha chai siku ya Jumapili. Yaani kila kitu anataka kufanya Jumapili. Utafika ibadani? Na ukija saa 5 na ukifika hapo utamwambia pastor unahubiri masaa mengi mno. Hebu punguza lisaa. Sijabandika maharage. Kwa hiyo kina mama fanyeni maandalizi yenu, chai bandikeni jioni. Siku hizi Wachina sio wazungu wameturahisishia. Wametuwekea na chupa. Ukiweka chai yako kwenye chupa asubuhi inakuwa ya moto. Mnakunywa chai, mnafika mapema nyumbani mwa Bwana. Kama uko kwenye mfungo, mapema uko nyumbani mwa Bwana. Nini ukifika hapa, hata kama watu hawajafika, hauwezi ukakosa cha kusema na Bwana. Ukifika hapa usianze kusubiri mbona watu hawajafika. Watu ni wewe. Ukiingia hapa fanya mambo yanayokupasa.
Uone kundi limejaa. Kundi halijawahi jaa kama wewe umechelewa. Kundi linajaa kwa sababu wewe umefika kwa wakati. Wewe ukifika hapa endelea kumwambia Mungu, niko hapa. Leo usinipite. Leo Bwana ninaomba shusha wingu. Ninaomba Bwana tawala mahali hapa. Ninaomba Bwana ashughulika na roho za watu. Wewe mimina moyo kwa Bwana nini? Kwa sababu umewahi. Hakuna basi huwa linamsubiri abiria, ila abiria ndio anayesubiri basi. Usije ukatarajia Yesu atakusubiri wewe. Yesu akifika huwa anaanza kazi yake. Na mimi ndio mfumo nilionao. Kanisani huwa sisubiri watu wafike. Mimi umechelewa utajijua wewe na maisha yako. Mimi nawasha mitambo, president haupo na kamata mic naimba. Nini kimefeli? Naongoza maombi. Muda wa kuhubiri nitahubiri, wala sipungukiwi. Yesu ameniita, bado nina nguvu. Na ninamshukuru sana Yesu. Huenda aliona nikiwa nikiitwa nimefika umri kama baba yangu, nitasema kusifu tena kazi, nisifu, nihubiri, niongoze maombi, nitachoka. Lakini kwa kweli Mungu amenipa neema, bado nina nguvu. Amen. Kwa hiyo huwa sisubiri mtu. Najua muda ambao tumekubaliana ni kuwepo nyumbani mwa Bwana na hasa mambo yanayohusiana na ibada. Kwa hiyo na wewe nataka mtu wa Mungu huwa unafanya maandalizi ya mwili mapema. Sio Jumapili kina mama ndio muda wa kusuka. Eti kina mama. Siku hizi kuna mawigi, sio manywele mengi mengi. Sio Jumapili ndio umejimu, wananimalizia nywele walibakiza 5, ngoja nikamalizie. Unamalizia nywele siku ya ibada. Alafu ukifika hapo unataka useme Bwana umetenda mema, moyo wangu ukushangilie. Ametenda mema wakati hata kuomba ni nusu saa, kwako ni kitendawili. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ubarikiwe na Yesu. Kwa sababu leo tunaanza msimu mpya. Tunaanza majira mapya. Hatutakuwa kama vile tulivyoishi. Hatutakuwa kama misimu iliyopita. Jumapili watu waende kumalizia miraba. Jumapili watu jimu kuuza bagia. Jumapili hatujimu kuuza vitumbua. Hii ni siku special kwa ajili ya Bwana. Hii ni siku maalum kwa ajili ya Mungu. Yesu asifiwe. Mtu ametii hebu nijimu nikafungue kaduka kangu. Ufungue kaduka, alafu kamtaji kenyeka 500,000. Hapo uko kana kutinga hata ibadani unachelewa. Alafu ukifika hapo, hebu kuhani bandika mikono kwenye biashara. Mungu wetu sio maigizo kiasi hicho wapendwa. Hebu niwape. Mlishaona Muislamu mpumbavu mpumbavu? Mlishaona Muislamu mpumbavu anayechelewa kwenda msikitini? Ila Wakristo wanaenda saa 5 kanisani ndio wamejaa topu. Hapo nazi yake wale wale. Jamani, haki yetu isiposhinda Mafarisayo, mbingu kwetu itakuwa ni changamoto. Mbingu kwetu itakuwa ni shida. Wale Bwana kwa kweli pamoja na changamoto walizonazo, lakini hawajawahi feli kwenda mahali pale. Wakiambizana saa 10 wameshafika na viatu wameshatoa na kunao wameshanao na kutawaza wametawaza, wanapiga ngoma linaenda. Lakini wewe rafiki yangu, kitendawili tena. Ibadani kama umelazimishwa. Ibadani kama unalazimishwa na mchungaji. Kanisani hatuendi kwa kulazimishwa. Hayo ni maandalizi yako special, unaenda kukutana na Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Fungua Kutoka. Kutoka kidogo. Tupitie hapo Kutoka 19. Ndipo Musa alikuwa anaenda kuzungumza na Mungu. Na wana wa Israeli wakasema, Musa, kila wakati unapanda kuongea na Mungu, na sisi tunaomba tupate nafasi ya kwenda kuongea na Mungu. Na Musa akapeleka hoja mbele za Mungu akasema, wana wa Israeli, watu ulionipa wanataka kuzungumza na wewe. Mungu akamwambia wafanye maandalizi siku ngapi? Siku 3. Kwa hiyo unaifanya siku moja au unaifanya maandalizi nusu saa, tunafeli. Mungu amesema waambie wafanye maandalizi siku 3. Wajitakase, wafue nguo zao, alafu siku ya 3 mimi nitashuka kwenye huo mlima. Na hao wana wa Mungu ndipo waweze kuja kwenye huo mlima tuweze kuongea na mimi. Hivi kuna mtu ambaye aligoma kufanya maandalizi? Maana kila mmoja alikuwa na shauku niende nyumbani mwa Bwana nikaseme na Baba. Kila mmoja anasema leo Kusema na Mungu. Fikiria, moyo wako ungekuwa na shauku ya kumwabudu Mungu, ungechelewa nyumbani mwa Bwana? Fikiria siku akikwambia Mheshimiwa Samia anakuja hapa kanisani, nani atachelewa? Nisaidie. Ambaye utachelewa weka mkono juu, nisaidie kwamba mimi nitachelewa. Anayesema mimi sitachelewa nitawahi, anisaidie kunyosha mkono. Wengine wananyosha watachelewa, watawahi. Mbona hamueleweki? Nyinyi popo au? Na hiyo siku ukiambiwa mheshimiwa anakuja hapa, yaani utajitahidi siku hiyo, hata biashara unaweza ukairisha. Siku hiyo najua kuna mambo yatasimama, unasema leo niende nikamsikia anasema nini, leo nikamwone yuko na namna gani, ni chibonge kiasi gani, ana muonekano wa namna gani. Moyo unaumbika shangwe, moyo unaumbika shauku ya kutosha uende kukutane na mtu muhimu kwenye taifa hili. Mtu muhimu ni Mheshimiwa Rais. Huyo ni mtu muhimu. Ukiambiwa anakuja hapa, kwa kweli kabisa hata maandalizi unayofanya ni yanakuwa ya tofauti. Kwa nini amekuja mtu muhimu? Sasa yuko mtu muhimu zaidi ya huyo, na huyo mtu muhimu ni Yesu Kristo, na huyo Yesu Kristo yuko hapa. Kama wana wa Mungu mngekuwa na shauku ya kutosha ya kuja kuabudu hapa, mngewahi asubuhi na mapema ili ya kwamba mkutane na huyo mheshimiwa. Unajua foleni ikizidi anaweza sikuhudumie. Unaelewa? Foleni ikizidi atahudumia wachache, wengine atawaambia tukutane wakati ujao. Wewe kumbe ulitaka upate majibu leo, lakini shida kilichokufirisha umechelewa. Ameanza kuhudumia waliowahi. Waliowahi wanapokea majibu yao. Wewe umechelewa, nenda na ugonjwa wako. Bwana Yesu akasema sisi hatutachelewa, sisi tutawahi. Bora yeye achelewe kuja, ila sisi hatukute. Ni heri basi linikute stendi na kuliko mimi nilikute basi stendi. Sijui unanielewa mpendwa? Kwa hiyo mtu wa Mungu, anza kufanya maandalizi, tengeneza hayo mazingira. Usiwe mtu wa kuchelewa nyumbani mwa Bwana. Fanya maandalizi yako kwa wakati sahihi. Na ndio maana nikakwambia maandalizi yako yatagharimu siku 2 au siku 3. Kuna kanisa jingine hapa, nipunguze nani? Adventist mnawasikia? Wa Sabato. Vipi? Wanapikaga chai Jumamosi? Wanafuaga nguo Jumamosi? Alafu sisi wenzetu wenzangu na mimi, Yesu ni mwema, ametenda mema. Haleluya. Moyo wangu mshangilie Bwana. Ukaongeza kabisa ukasema Bwana wana amani tele waishikayo sheria Bwana, maana hawana la kuwakwaza. Hapo unaongeza na maandiko unasema siko chini ya sheria, nimewekwa huru. Rafiki yangu, uhuru haumaanishi uchelewe nyumbani mwa Bwana. Uhuru wetu kwa sababu hatuko kwenye vifungo vya dhambi. Kwenye nyumba ya Bwana lazima tuwahi, hatuko huru kuchelewa nyumbani mwa Bwana. Amen. Alafu ukichelewa nyumbani mwa Bwana usiseme wana amani tele waishikao sheria ya Bwana, maana hawana la kuwakwaza. Hilo linatukwazaga sio sio. Unaweza ukaona mchungaji tu aseme nyinyi washirika mnachelewa, lakini moyoni anasema hawa washirika hawa mwe Mungu amenipa, ila wananifadhaisha moyo. Sasa na mimi ngoja niseme mnamkwazaga mchungaji. Mbona mnisaidii kusema amen? Mnamkwazaga mchungaji wenu. Mchungaji anapokuja hapa shangwe kubwa aone kuna watu, afu wewe haupo, unafikiri anaumiaje? Anaanza kukufikiria au anaumwa. Alafu maswali yanakuja, wanaumwa wote? Au wamesafiri? Kanisa zima limesafiri. Kumbe wengine ameenda kuuza vitumbo. Muwe mnawahi nyumbani mwa Bwana ili ya kwamba na kuhani wenu msimpe maswali mengi, msimpe kufikiri sana. Muwahi ili moyo wa baba yenu ufurahi, ili moyo wa baba yenu awazidi kuwaombea. Amen. Biblia imesema ole wake aletaye makwazo na ole wako unayemkwaza baba yako. Watu wamesema mchungaji tena unahukumu. Si hukumu, unatumia maandiko. Anayekwaza sio mtu mzuri. Unafika hapo umesema unapiga na step.
Kuna watu wanaanza kuimba ila haya maisha hizi huduma hizi, Mungu atusaidie kitu, huduma ngumu. Huduma ngumu kwa sababu wapo wanaokwaza. Huduma zinakuwa ngumu kwa sababu wapo wanaotuvuta kamba. Sisi tunataka twende, kuna mtu anatuvuta. Tunataka tusogee mbele, kuna mtu anatuvuta. Mzee unatukwaza. Mwambie rafiki yako unatukwaza. Mwambie unatukwaza. Badilisha hiyo tabia. Badilika. Amen. Anasemaje? Ubadilike kwa sababu wenzetu tumeanza na kuimba, wewe ndio tunataka tumalize tuanze kuabudu. Unakuja, jamani nina wimbo. Afu asipokupa nafasi ya kuimba, yani umeona wale praise team, yani wana kiburi hawanipi nafasi ya kuimba, wewe potelea mbali. Hatulembi maandiko kwenye imla. Kwenye imla tunaandika maandiko yote ili mradi usomeke. Wewe imba usiimbe, nenda zako. Amen. Kama unataka kuimba wahi nyumbani mwa Bwana. Wanaomwimbia Bwana wanafika mapema kwa sababu wanamjua wanayemsifu.
Ndio.
Mimi pale kanisani nahama, nenda. Nenda. Wapo watakaoenda na mifumo ya baba. Wapo watakaoenda na mifumo ya kuhani. Unataka tukubembeleze? Jamani, mbinguni hatuendi kwa kubembelezana. Maandiko yamesema hivi, tangu leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Walio dhaifu hawaendi mbinguni, walio goigoi hawana mbingu. Usiseme mimi mbona pale mimi ni mfalme, mimi ni star wa praise team. Rafiki yangu, hata kama wewe unaimbaga hapa mpaka mbingu zinatikisika, rafiki yangu ukichelewa mimi sikupi mic.
Amen. Yes. Amina.
Mimi sikupi mic.
Amen.
Praise team mwe wa kwanza kufika hapa. Mpo praise team? Wamenikasirikia kweli kweli. Mmenikasirikia kweli kweli. Ongeza nyingine. Muwe wa kwanza kufika hapa. Maana ndio nyinyi ndio mmebeba hata mchungaji mnamwombea. Sasa nyinyi mnakuja saa 4:30 mnataka mshike mic, kwenda zenu huko. Amen. Tunataka watu wanaomheshimu Mungu. Tunataka watu ambao wako tayari kumwabudu Mungu, ambao wanasema mimi nitakwenda na Kristo, wanaosema niko tayari kufanya maandalizi alafu niende kumwabudu Mungu. Mambo yangu yabaki, lakini mambo ya Mungu yaende. Haleluya. Usifeli kwa sababu ya maandalizi. Fanya maandalizi, nenda nyumbani mwa Bwana. Tengeneza shauku, iumbike shauku ndani ya moyo. Unajua mimi pale kanisani niko na utaratibu. Saa 2 kamili huwa nakuwepo nyumbani mwa Bwana. Saa 2. Siku za katikati saa 9 ilikuta niko nyumbani mwa Bwana. Yaani saa 9 ilikuta wapi? Kanisani. Siku ya Jumapili kama leo saa 2 inikute nyumbani mwa Bwana. Niwe nina watu nawahudumia, nisiwe na watu ninaowahudumia, lakini saa 2 niwepo nyumbani mwa Bwana. Nisema mchungaji, mbona unajibu sana? Mbona kuvinyungu mnajibu? Nani anaendaga mbinguni saa 5? Nani anaendaga kufungua duka lake saa 6? Hamna. Wanaenda kuuza mitumba jioni wakina nani? Hamna anayesema Bwana aliita wengine saa 9, hawapo hapa. Na Bwana aliwalipa sawasawa na ujira wao kama walioanza kazi asubuhi. Hampo. Kwa hiyo wote wao mnajibu asubuhi eh? Kwani ni Jumapili mnakuja saa 5 kanisani? Kwa hiyo kazi zenu za maana kuliko Mungu. Basi sio tukatoboa kesho msinialike. Amen. Sisi tukaenda alafu tukasema mchungaji yule Bwana uliyemleta usije ukamleta tena. Hajanileta mchungaji, amenileta Kristo. Na amenileta kwa ajili yako. Amenileta ili uwe na afya njema. Kwa hiyo ni bora ukaona mambo yako sio ya muhimu, ila nyumbani mwa Bwana muhimu. Saa 3, saa 4 uwepo nyumbani mwa Bwana. Fanya maandalizi yako. Twende kwenye maandalizi ya kiroho. Maandalizi ya kiroho. Kwenye maandalizi ya kiroho